Hiyo yenu imepitiliza, eh? Karibuni sana, karibuni sana. Labda nianze hapa, ataanza kwa jina, alafu twende hivyo tukimalizia na huku kwa jina, alafu kitengo ambacho unasimamia.
Okay, kwa majina naitwa Lucy Kerario. Kwa Bakuria ni Garusio Kerario.
Kabisa.
Oito Nkegonga, Nyamagongo to be specific. But sasi gongo korande gasi Mabera, Iraha, nunu mwalimu.
Okay.
Asante.
Majina naitwa Winnie Kagoro. Nasema asante kwa mwaliko wenu.
Asante.
Mi ni mkazi wa Mabera, community volunteer, na mi ni social worker.
Okay. Asante sana my brother here.
Kwa majina mimi naitwa Mwita Chacha. Jina linalojulikana sana ni Fred Omahe, kwetu ni Kehancha na mimi ni wakili wa vijana.
Okay. Asanteni sana, karibuni sana. Naomba mfikishe mic, midomo yenu karibu na mic. Labda pale ambapo unapata wazazi wanarushiana mangumi, malumbano mara kwa mara, nini nini nini, vitu mingi tu ambavyo wazazi wangu wanafanya na watoto wakiona, na hata si kwa watoto pia, si kwa wazazi tu pia, kuna hata pia baba huenda pale na mtoto wake. Mambo ni mingi, unyanyasaji pale nyumbani. Labda moja kwa moja ningependa Lucy, utakuwa unatuanzishia kile ambacho labda kwanza kabisa kabla niwachukue popote pale ama kabla tuanze, labda kuna venye ningetaka kujua labda ili shirika lenu linajulikana na serikali ama?
Linajulikana na serikali na imekuwa ikifanya katika vipengele tofauti tofauti.
Ehe.
Sasa inajulikana.
Okay, kwa hivyo ni shirika ambalo linajulikana na serikali.
Naam.
Okay, asanteni sana kwa sababu hapa tumeona tunaongelelea mambo na unyanyasaji pale nyumbani. Labda ni upi huu unyanyasaji upi huu ambao tunajaribu kuangazia hapa? Kuna ule msikilizaji ambaye angependa aweze kujua.
Unyanyasaji, that is violence, inakuja kwa ni physical, ambayo hiyo inaleta inapiga watu ama inaleta it causes physical harm. Sawa sawa. Alafu ya pili kuna kitu inaitwa emotional.
Ehe.
Ile unatesa mtu kiakili, unamtesa kimawazo.
Na anaumia tu kimawazo kindani ndani.
Sana sana hiyo ndio ina happen, but hiyo sasa watu hawajaijua kuwa ni it's a form of abuse pia. Ya tatu kuna financial ambayo mtu anakuachia mizigo yote unaibeba wewe peke yako, na kuna aina mingi ya violence.
Ehe. Asante. Upande wa labda pale nyumbani, kati ya wazazi pale nyumbani, labda unakuta wakati mwingine kuna yule baba pale nyumbani unapata anagombana, huenda tuseme na bibi yake pale nyumbani, unaona, unapata ama baba anapigana na mke wake pale nyumbani, unakuta mtoto ako hapo na ni mchanga na anaona kile ambacho kinaendelea kutoka kwa wazazi wake. Labda ulikuwa na jambo ama mngekuwa na jambo lipi hili, labda funzo kwenda kwa hawa wazazi, funzo lipi hili ambalo mngependa kufunza au wazazi na wajue watakuwa wanaathirije hawa watoto wao?
Kwanza kabisa kuna mfumo mwingi sana na zingine wanafanya bila kujua wanalifanya. Kwa mfano hiyo ya kihisia ama kiakili.
Ehe.
Mara nyingi wanaifanya na hawazingatii sababu ni ile polepole, hata pengine watoto hawakioni na inaathiri sana watoto. Kwa mfano kama hiyo ya kihisia, wakati mama amehuzunika sababu kuna malumbano, huenda ikawa walifanya mbali na watoto.
Ehe. Ehe.
Unapata inaathiri watoto kwa sababu mzazi sasa anakuwa withdrawn, anajitenga na watoto. Hataki watoto waone hisia anapitia, mara nyingi anahuzunika, hahudumii watoto kama kawaida.
Ehe.
Na pia ya economic, ya kifedha, unapata wakati mwingi kama kuna dhuluma kama hicho, watoto wanaathirika pakubwa.
Ehe. Ehe.
Sababu vitu haviendi sawa.
Sababu
Unapata mahitaji, majukumu hayatimizwi ipasavyo.
Ehe.
So unapata watoto wanaathirika, wanaweza kosa kwenda shule sababu karo hakuna, wanaweza kosa hata lisho sababu chakula hakuna, na hata kujukumika kwa wazazi ili wawe pale ili kuhudumia watoto, unapata inakosekana.
Ehe. Ehe. Ehe.
Naam.
Alright, labda anaona ndugu yangu uko hapa na jambo la kuongezea.
Naam, acha niongee kidogo. Tunapoongelea suala la watoto pale nyumbani, ningependa wasikilizaji wote wafahamu kwamba Watoto hawa ni watoto wetu na watoto hawa ni viumbe dhaifu kwa sababu watoto wanaongozwa na wazazi.
Ehe. Kabisa.
Sasa tunapozungumzia ukatili nyumbani, jinsi ambavyo wenzangu wamesema, kuna ukatili ule wa kimwili, kuna ukatili ule wa hisia, vile mtoto anafikiria, vile mtoto anafanya mambo yake. Kuna ukatili ule wa ngono bado huko, kuna ukatili wa kiuchumi, economic violence. Sasa tunapoongelea masuala haya, hizi zote ni violence, na hii violence si lazima ifanyike kwa huyu mtoto. Hizi violence sana sana inafanyika kati ya baba na mama. Baba anamdhulumu mama, mama anamdhulumu baba. Sasa dhuluma hizi ama vitendo hivi ambavyo wazazi wanafanya pale nyumbani zinawaathiri hawa watoto wao, kwa sababu hawa watoto utapata kwamba wanatazama, they are witnessing hizi acts of violence.
Okay.
Utazama kwamba wanasikia wazazi wanaweza kuwa wamejificha kwa chumba kingine, lakini yale maneno ambayo yanatamka mtoto ako pande ingine anasikiliza. Na pia mtoto anaweza sense kwamba kuna mambo ambayo hayaendelei vizuri hapa nyumbani. So in those three ways mtoto anaweza kuwa affected, kwa sababu ukiangalia mtoto akitazama tabia za wazazi wake haziridhishi, kuna baba anapiga mama kila siku, atakuwa na msongamano wa mawazo, hatakuwa na amani, kwa sababu hata akienda pale shuleni watoto wenzake wanapojifunza, wanaposikiliza mwalimu, yeye atakuwa anajiuliza bado na mama nimemwacha nyumbani vile alipigwa na baba jana, sasa kweli ako sawa.
Okay. And by the way, unajua jambo hilo ni la kweli kabisa. Unapata wakati mwingine mtoto ako pale nyumbani, labda ametoka shuleni, jioni imefika, ameenda nyumbani.
Naam.
Kufika nyumbani anapata malumbano kati ya mama yake na baba yake yameanza. Unapata baba ndio ametokea hapo amepiga mama. Baada amepiga mama, huyu mtoto asubuhi yake mama tuseme labda kuna wale mama ambao siku zingine ama kuna wale mama ambao wakichokozana kidogo tu hivi na wame wao ndani ya nyumba, wakipitana hakuna kupika. Na unajua itakuwa imeathiri kwa watoto. Kumbuka mtoto ametoka shuleni, hajala, amerudi amekuja nyumbani jioni. Amefika labda kile chakula ambacho alikula pale shuleni, mzazi hapa mama haujapika kwa sababu mmepitana na mme wako. Mmekosana na mume wako, mmechapana, mmekasirika wote, mmeenda kulala. Watoto wamelala hivyo. Na hiyo itakuwa inaumiza watoto. Unaona? Alafu mtoto, kuongezea hapo tu venye umeongea sasa hivi. Mtoto ameamka asubuhi, ametoka, anaenda pale shuleni. Amefika pale shuleni, mwalimu anafunza. Ni kweli mwalimu anafunza, but unapata mawazo ya mtoto kwa wapi? Nyumbani. Jana nililala hivyo. Alafu mamangu alichapwa na babangu. Sasa hivi nikirudi nyumbani nitaenda nimkute mamangu ama? Na je, nikienda nimkose, nani atatupikia? Na kwanza upate watoto ni wachanga. Kuna vitu kama hizo. So mambo kama hayo nahisi kana kwamba uwanga yanachangia pakubwa sana kwa kuwaumiza hawa watoto. Labda Lucy, naona una jambo la kuongezea.
Tuli abuse hiyo ya kurushia watoto maneno. Wanasema the biggest bully of a kid ni wazazi. Unapata kama ni mzazi mkuri anatusi mtoto nyama iso kose otamotoka nyanda. Umeona akina, there's a time at home we had a little kid, so tulizoea kumtusi nyanda nyanda. Then siku moja anaulizwa jina yako ni nani? Anasema jina yangu ni Nyanda. Ameitwa Nyanda mpaka amezoea we mbaya.
Nyanda.
So hiyo verbal abuse, it also causes mental effect. Alafu there's something else when parents are fighting, when you have parents fighting, wakipigana, we have something called a parentification of kids. Mtoto ni mdogo lakini ameshaanza kuwa mzazi. For example, uko na ndugu zako wadogo, time baba yako na mama yako wanapigana, sasa wewe ndio unaenda kuprotect watoto. Wanakuja kukuuliza, fulani, kwa nini watu wanapigana? Huyu mtoto sasa wewe unapata tunapea wale firstborn ama wale watoto wakubwa, tunawapea hiyo majukumu ya wazazi. Wakipigana ni mtoto mkubwa atakuja anyamazisha hao watoto wadogo. Yeye ndio ataanza kutafuta chakula now that baba na mama wamepigana, hawezi pika ama hawezi leta. Sasa inaleta hao watoto wakubwa wanapewa hiyo role ya kuwa parents, and that is called parentification of kids.
And labda ningependa kukuulizia hapo kwamba Lucy, enkaga kama ichimuchi mukunyoronyore abagaka bano n'abakungu baiteni nyumba hari abana barama labda wemberekera ugukuye ko bibuli bano nehe nkange no bagokora mang'ana kama kano.
Abaiburi ndo Ndio the role models. Abana bano nkubatachera bare hata mubiseyeke, watoto will always sense that kuna shida na wazazi. Sasa kama wazazi, kugombana ni kawaida, lakini mna solve kama watu wazima. Maneno ya kurushiana maneno ya kupigana. There's also sexual violence. Unaona mama yako ama unaona baba yako anafanyia mtu mwingine kitendo kibaya. Sasa hiyo yenyewe inawaumiza. Sasa mzazi, before you do anything, remember watoto wanakuangalia. Abana bayo benyu batachere mbo bagutuna baige iga nke tata agokora, nke mama agokora. Sasa uramaha kama baiseke nkukina bare kama mbarochi nyakwabo aratemwa na sawabo hano batetwa nkuya bare batemwa mbamanyiga keo Eyo ni kawaida.
Ogotemwa ni kawaida.
Na ntemere mama narenge gotemwa na bado ntoratemwa. Sasa hii ku break hii cycle, mzazi, you need to break this cycle kama wewe mzazi unaikatia hapo, kwa sababu usipo break inaendelea. Abanangu kina bare abamuranko mahabare mama tatango temare mama.
Atu nenda hora muka.
Sasa hano aratete nkyo bene hano mukayara complain iga nkyo go complain na nyakwenyu unina roche tata aratema mama. So that is very wrong, so we need to break that cycle.
Kimu kimwe eno kunyora hando mona wikimura amahisa wabo kiragankaga kirabukeye tugambe kimfano isobarage hara amekunywa pombe aralingire achiri niribehiriene ni kugombana tu ndani kwa boma, hata si bibi yake peke yake, unapata anatupia maneno mpaka watoto wake. Sasa huyu mwanaume ama huyu boy, huyu mtoto akigrow, amekuwa akikuwa na familia karabenisa wabo akora gokora ngobene arachakora abana baye, sababu atakuwa naona si baba yangu alikuwa anatoka kulewa, Si alikuwa analewa, mbona mimi nisilewe?
Na ni kawaida.
Hii ni kawaida. Baba yangu alikuwa anatoka kulewa, anakuja anashika mamangu kichapo itembee, mbona mimi nisifanye hivyo? Baba yangu angetoka kwa pombe akuja ashike watoto wetu ama akuja tushike aanze kutuchapa pale nyumbani, mbona nisifanye hivyo? Hii ni jambo la kawaida. Na kunyora ngige no kwendere kuibora na kigo pene na ragenderi kigo pene na negento kendo mwishowe kigucha koba ekebebe.
Hapo tukizingatia zaiga kutoka kwa mzazi, kuna visababu vinavyoweza sababisha hii kunajisiwa ama udhuluma ya familia. Unapata kwamba kuna visababu kama historia ya kifamilia hiyo yenye umesema. Alafu unapata pia ulevi inachangia ama mihadarati. Mzazi mmoja anapotumia mihadarati, si kawaida tu baba, sababu siku hizi dhuluma inatoka hata kwa mzazi wa kike. Unaelewa? Inaweza sababisha. Alafu pia kuna ile yenye inachangiwa na community, venye kitamaduni yetu, vile tumezoea kitamaduni yetu, Culture yetu.
Culture.
Wanawake ni watu wenye wao ndio wanafaa kunyenyekea. Unaelewa?
Siku zote.
Siku zote. So hata akidhulumiwa yeye hafai kujibu, hata akikosewa yeye hafai kuongea. Unaelewa? Sasa hizi tamaduni tukiziangalia, tutapata hiyo unyanyasaji na ukatili katika familia inapungua. Kwa mfano, katika hii jamii yetu ya Wakuria, unapata kuna unyanyasaji, mama hana jambo la kusema. Mtoto wake anapooleka, ye hatamki. Ni baba ndio aseme ng'ombe, tunataka ng'ombe kiasi fulani na zinafaa kukua hivi. Baba akisema huyu mtoto msichana hafai kwenda shule, aachie wenzake vijana nafasi, mama hana jambo la kusema. Unaona? Hiyo pia ni dhuluma. Na unapata panachangia pakubwa, sababu mtoto anakuwa anaona ni jambo la kawaida. Inaweza kuwa afike mkubwa aseme mimi pia watoto wangu wa kike sitawasomesha sababu si hata kwetu ni sisi tu tulisoma. Unaelewa? Baba alikuwa anapiga mama kila siku, kwa hivyo mwanamke hafai kunijibu, ni jambo la kawaida kumpiga.
Labda ungependa kuongea lipi ama ungependa kuongeza lipi hapo juu ya hao wamama ambao huanga siku zote wao wanaamini kwamba bwana ndiye kusema ya ni kweli, ni kweli. Siku zote mwanaume akiwa pale kwake is the head of the family, ni kweli. Lakini kuna zile mambo ambayo sometimes unahisi kama wewe kama mama uko pale nyumbani, unaona baba yale mambo ambayo anafanya ama mume wako yale mambo ambayo anafanya, wewe kama mama unahisi kana kwamba kabisa hii nayo hatendi haki. Labda mtoto wa kike ako hapo, unakuta anampelekesha, anamwambia wewe, nimekusomesha umefika form 4 ama class 8. Sasa unajua nini nataka? Nataka ng'ombe. Wewe sitaki uendelee kusoma, nataka ng'ombe niuze nikule.
Kusoma.
Ama unapata huko nyumbani kuna ndugu anasema kwamba we dadangu, sasa hivi umemaliza shule pale form 4, hakuna kuendelea na masomo, niletee ng'ombe nifanye nini? Niende niolee pia mimi.
Hapo Hapo naweza washauri hivi.
Unaona? Kama mama anapaswa kuchukua jukumu lipi?
Na kama mama, kwanza kabisa kuna pathways, wale watu wenye tunaweza pitia ili tupate haki, sababu ukienda kupigana mwenyewe, hiyo pia itakuwa dhuluma lingine na litakuwa lina kera watoto zaidi.
Ehe. Ehe.
Kuna kuwasiliana, mawasiliano, dialogue. Unaweza husisha wale wenye ni wakubwa kukuliko ama wenye huyu mume wako anawaheshimu, ili muwasiliane mpate shida iko wapi. Hiyo ni kutatua kifamilia.
Ehe.
Ikishindikana, sababu kuna dhuluma zingine zinazidi, inabidi sasa uripoti.
Ehe.
Na kuripoti tunaanza katika kile kipengele cha chini. Tuko na mzee wa nyumba kumi, tuko na chifu, alafu inasonga hata kwa askari, sababu inaweza kuwa ile dhuluma inasababisha kifo. Kama vile vile tuliona juzi kuna dada aliuliwa, unaelewa?
Ehe.
So hii ni dhuluma ilianza mapema, ikasonga mpaka ikafika kiwango kingine hadi kifo likatokea.
Ehe.
So kama hicho huwezi handle mwenyewe, huwezi shikilia mwenyewe. Alafu pia kuna wataalam, tuko na counselors, mnaweza husishwa.
Ehe.
Kuna kanisa pia, sababu kanisa si mara kadhaa tunawaheshimu wale wachungaji, tunawasikiza. So ukiona imepitiliza unaweza wahusisha. Lakini kitu tena naweza ambia hawa mama, ikiwa dhuluma yenye haiwezi tatuliwa, sio lazima ukufe pale.
Ehe.
Watoto wako wanakuhitaji na familia yako inakuhitaji. Tafuta roho ya kutulia, ile utulivu wa ndani, ili ulee watoto, sababu ya maisha ya watoto ndio bado inakuja.
Okay. Ehe.
Naam.
Asante, umeongea vizuri, lakini ningependa wa mama, na tumeona kwamba siku zote mwanaume he is the head of the family. Lakini siku hizi mara nyingi ukijaribu kuangalia boma nyingi, unapata inakaa ni kama wanawake ndo kusema. Unapata mwanamke ndiye ana control bwana pale nyumbani. Wanawake kama hawa mngependa kuambia nini? Sababu unakuta mtu mwanamke ako pale nyumbani, unapata chenye anataka yeye kifanywe, lazima kifanywe. Kisipofanywa anarusha tu matusi mume wake, na hata labda majirani wako hapo wakiona. Sasa anataka kuwa ndiye sasa kichwa ya hiyo familia.
Wacha niingilie hapo.
Ingilia hapo my brother.
Kwa upande huo kuna kitu inaitwa dominance.
Ehe.
Dominance ni hiyo kwa Kiswahili tunasema umaarufu. Sasa unaona kwa familia, ina family setup, penye tumetoka kumekuwa na kitu inaitwa generations, vizazi.
Ehe.
Kizazi inakuja inazika hii, kizazi ingine inakuja. Sasa penye tuko saa hii, vizazi zimekuja zimeenda, tuko kwa kizazi ya hii yenye wanaita ya women empowerment.
Ehe.
Ukiangalia vizuri, the women in this generation, wamama wa kizazi hii ya saa hii si kama wale wa kizazi yenye imepita. Na ukiangalia hii situation imekuwa ngumu kuchukuliwa na sana sana na sisi wa upande wa kiume. Wacha nirudi hapo kwa hiyo kitu inaitwa dominance, utawala.
Ehe, utawala.
Mwanaume saa hii in this current generation, wanaume wengi wanaogopa kwamba wanawake wata take over utawala wa familia.
Ehe. Ehe.
Na mtu akikuwa na fikira kama hizi, mara mingi ina lead to domestic violence, kwa sababu wewe sasa utawafanyia ukatili watu wa familia yako, utamfanyia ukatili bibi yako, ndio muonyeshe kwamba mimi bado ndo kusema.
Ehe.
Utanyima bibi yako hiyo nini, ruhusa ya ki finance, economics.
Ehe.
Hata akitafuta pesa lazima alete ikae kwako yote, mfanye wewe ndio utaamua ile kitu inafanyika na kila mipango yote ya familia yenu unafanya. So unapata saa hii women wamekuwa empowered. Education imekuja, tumesema equality, equity, wanawake wameenda shuleni na saa hii kila mtu anasimama kulingana na haki zake, kwa sababu pia constitution iko hapo imesema kila mtu lazima haki zake zizingatiwe, na mwanamke amejua kwamba hata yeye ako na haki zake za kikatiba na amesimama.
Ehe.
So unapata mwanamke huyu akisimama hivyo tisti pale kwa familia, mwanaume anaona kwamba hii dominance inapotea, hii utawala yangu
Ananyanyaswa.
Utawala.
inapotea. To akikupiga hivi unaogopa ogopa tena, unarudi chini.
Ehe.
So that hata hiyo in a way inachangia to domestic violence in modern families, kwa sababu modern families unawapata saa hii kwa ndoa bwana ako na miaka 27, bibi ako na miaka 18, 25, 16, very young families.
Ehe.
So kwa familia kama hizo bado bwana ataendelea kutawala, kwa sababu unaona hata umri hauruhusu, mtoto ni mdogo, mwanamke ni mdogo.
Huyo bwana hawezi kubali hata amchangie mawazo ya kifedha kwa sababu anaona tu ni kama amemweka hapo.
Kwa hivyo Freddy,
Marriages mingi za saa hii ni uchukue mtu ufuge, uchukue mtu ufuge akuzalie.
So unajaribu akitaka oa ile asikaliwe na bibi, angalia orange. Miaka yako kwa mingi, ya bibi yako kwa kidogo.
Wanachukua unachukua saa hii kama hutaki kukaliwa unaenda unachukua kale ka huko chini, kwa sababu kuchukua mwenye umeshinda na 2 years in the internet.
Na umejua sio kukaliwa. Mimi naona sio kukaliwa. Umejua generation ile ya kitambo alivyosema uzazi wa kitambo, unapata pale awali wanawake walikuwa wanakaa na kuzaa. Wanaume walikuwa wanatafuta na kuleta.
Na wanawake kitambo unajua walikuwa wanatandikwa vibaya sana.
Sababu walikuwa wamekaliwa, unaelewa? Na sasa hii with the women empowerment, unapata mwanamke ashajielewa, anajua anaweza jitafutia, na huwezi tarajia mwanamke mwenye anaenda kujitafutia asubuhi kama wewe kukuja nyumbani alafu uanze kumtawala, unataka pesa zake aeke mkononi mwako kama wale wa awali, unataka akilima tumbako aeke pesa yote mkononi mwako, unataka kila kitu, kila jambo anachokifanya mnafanya, mnatoka asubuhi nyote mnarudi jioni, lakini akirudi unataka wewe umekalisha miguu juu ya meza, yeye ndiye aajibike kama mzazi, unaelewa? So hata hapo kwa dominance tusikizane, wazazi wote ni wazazi kwa hawa watoto.
Wote wana utawala.
Mimi ninapotetea haki ya watoto, ninaona wazazi wote wanafaa kuwajibika kwa watoto, na waone hawa ni watoto wetu tuliwaleta duniani, tunafaa kujukumika sisi sote. Naam.
Na hiyo itasaidia sana, lakini unapata kuna wazazi wengine, nikwambie tu ukweli, uwe kwa watu wote pande zote mbili, baba na mama. Lakini ukijaribu kuangalia utakuta mara mingi kuna wale wa mama ambao wakati ambapo wametoka wote asubuhi, ndio sijakataa, wameenda wametafuta, lakini utakuja upate huyu mama amekaa na watoto wake, yeye ndiye anasema unaona hii chakula, hii samaki leo umekula, mimi ndo nimenunua. Unaona sijui hizi nguo nimewanunulia, mimi ndo nimenunua. Unaona school fees mimi ndo nimeenda kulipa. Na wakati mwingine unapata baba hakuchukua hiyo pesa, alete huyu mama, watoto wakiona mwambie nimepatia mama yenu school fees, aende awalipie shuleni. Hakusema hivyo. Kuna wale wazee ambao hufanya vitu ni secret, yaani anachukua tu pesa, watoto wamefukuzwa school fees ama wanahitaji karo, ndio hii pesa ende ulipie watoto. Na kuna wale mama ambao wanaamka wanaanza kuambia watoto baba yenu hawasaidii chochote, siku zote mimi ndo nawajibika.
Na hapo nilikuwa naona hivi, wanaume wanajibika, na nilivyosema ajibikeni kwa watoto, sio kwa mzazi mwenzako. Unaelewa? Sasa kama ni fee, unaona ukipea mama, by the way, wanaume wengi wanafanya kule nje, lakini wakituma pesa wanatumia mama. Watoto hawajui baba ndiye anajibika kwa kulipia karo.
Kabisa.
Sasa wewe kama mzazi, kalisha watoto wako, kuwa na muda na watoto wako. Kitu inafanya hawa mama wanawina hawa watoto, wanawatongoza kabisa waingie mfukoni, ni sababu kila mara wao ndio wako na wao. Wewe baba huna muda na watoto. Jaribu kuwa na muda na watoto wako. Kama ni kuwanunulia nguo, wachukue siku moja tutembea nao. Kuwa huru na watoto wako, waulize unataka vipi, unataka nguo gani, uwanunulie. Ajibika kama mzazi, utapata ile utawala unaisha. Alafu hata tuseme tu ukweli, umejua mbona wamama wametawala katika hicho kiwango? Unapata wababa wetu, wewe ukiwa, tuseme kwa mfano sahihi, wewe hapo ukiwa na shilingi 200 na ufike sehemu umehisi njaa, utajinunulia wewe mwenyewe na ukule, lakini mama atafanya vipi?
Hakuna hata wale waenda kwa hoteli bana. Hata mama huenda. Hao watu wote, utawala wote tumesema uko kwa watu wote wawili, lakini pia okay, mara mingi baba
Umesema the man is the head of the family and the woman is the neck. Who controls the head?
Siku zote si ni mwanaume ndiye ana control the nini.
Who controls the head?
The man is the head of the family and the woman is the neck.
Now neck.
Who controls the head?
Siku zote ni neck,
You are welcome.
lakini hiyo sikubaliani nayo.
Lakini
Hiyo
You are It's okay.
akili iko kwa kichwa.
Bila shingo akili itakuwa.
It's okay. Hata mwanzoni ukiangalia vizuri Adamu na Eva, hauwezi sema Adam ndiye alicontrol Eva. That is just something that is there. Women will always control men. Though men are the head. Sawa? Hatujakataa wanaume ni kichwa, hiyo naye tumekubali.
Oh, hivyo ndo mtatua. Okay.
Lakini sisi ni shingo.
Sasa
Acha shingo ifanye kazi yake na kichwa ifanye kazi yake.
Unaona Freddy, tunapelekwa hadi kwa Bible.
kichwa ikitoka iende na akili ya shingo haitabaki ya kichwa kucontrol.
Okay, labda tupate kutoka kwa msikilizaji. Dakika naona zimesonga sana.
Mungu. Unafaa walinde vile Wanafaa kuwa in future life.
Ehe.
So ukianza kupea mtoto stress akiwa mdogo, inaleta chuki hata wakiwa wakubwa. Umesikia watu wakisema, "Mimi sitawahi oleka." Kwa nini? Kwa sababu mi niliona mama yangu akiteseka sana. Ama unasikia mwanaume anasema, "Mimi sitawahi oa, mimi sitaoa." Kwa nini? Kwa sababu ile trauma mliwapea wakiwa wadogo. Hawa watoto ni responsibility yetu, na tunafaa tu tuonyeshe vile tunaenda. Kugombana ni kawaida, lakini mjue vile mna solve issues.
Asante.
Asante.
Okay, Winnie.
Nikimalizia, jamii yetu, kama ni mihadarati ama pombe, tafadhali tuepukane nayo. Na kama ni kiuchumi imetusukuma, tuelewe imesukuma kila mtu, tusisukume uzito kwa watoto. Na tuwajibike. La mwisho zaidi, nataka kushukuru sana kwa mwaliko wenu.
Asante.
Na ninashukuru World Vision kwa nafasi hii wamefanya tumewasiliana na jamii yetu, na wajue si kawaida, hata ipasavyo wanaichukua kawaida.
Okay.
Asante.
Asante sana, my brother.
Kumalizia, ningependa kuwasihi wazazi wote na wasikilizaji wote kwamba tuzidi kutazama, kuangalia sana maslahi ya watoto wetu, kwa sababu watoto wetu ndo jamii yetu.
Okay.
Na tunapofunga hili gumzo la domestic violence, tujue kwamba domestic violence iko na effects mingi sana kwa maisha ya watoto wetu. Na hizi effects zinaweza zikaleta majanga kwa watoto wetu hata ya kisaikolojia. Na ukipoteza mtoto kisaikolojia, ni kama umempoteza, amepoteza maisha yake pia.
Okay.
So tuchunge sana watoto wetu, tuweke maisha ya watoto wetu mbele, na hata migogoro ya familia tujifunze vile tunaitatua.
Okay. Asante sana, asanteni sana. Kwa hivyo msikilizaji, tumeweza kujifunza mengi.